Je, unahisi wasanii hawana haki kuwa na msimamo wa kisiasa ama wasiingilie siasa? Maoni yako ni gani hapo?
Maoni yangu na mtazamo wangu, pale msanii anapokuwa anatangaza msimamo wake wa kisiasa kama yeye amesimama na chama hiki ama ana support mrengo huu wa kisiasa, basi ujue baina ya wale mashabiki wako ni mirengo tofauti tofauti ya kisiasa wenye wanaisimamia.
Naam.
Definitely pale ambapo wewe, let's say wewe ni msanii jina kubwa, let's say wewe unajiita Juma Jux na msanii Juma Kubwa, na umetangaza kama utaenda kusimama na serikali ya Rais Samia na
So kama Zware tumechimba 254 na 254 tumepata mazuri, na mazuri haya vile vile pia yanatuonyesha jinsi gani ambavyo wasanii kutoka 255 nchini Tanzania wameweza kukimbilia nchi ya Kenya ambao ni nchi ya majirani zao, tuseme majirani ambao wanajuana kwa vile ambao wenyewe wanasema. Ndivyo basi, kwa sababu soko la artist ama wale ambao ni wasanii ndani ya Tanzania soko lao limeshuka kwa kiwango kikubwa sana, wameweza kuchimba nchini Kenya ili kutafuta soko badala yake. Tumeweza kuona Alikiba yuko nchini Kenya, tumeweza kuona kwamba Diamond Platnumz pia vile vile aliweza kusafiri nchi ya nje na akakosa mashabiki, na vile vile tukaona baadhi ya wasanii kama kina Juma Jux ambao waliweza kuweka miziki yao kwenye YouTube, mwisho wa siku wakaifuta kwa sababu kwamba mashabiki wa Tanzania wamewakataa. Na ni kipi ambacho kiliwafanya mpaka wakakataa? Tujiunge pamoja na mmoja wa watu ambaye anamiliki nitasema ni club vile ndani ya nchi ya Kenya, ili atueleze jinsi gani ambavyo amepata mialiko, yani amelazimika kucancel baadhi ya mialiko kwa sababu hataki naye pia kujaribia biashara, kulingana kwamba yeye pia yasema ako na mashabiki wengi sana mitandaoni kutoka nchini Tanzania. Na mtu huyu huyu ambaye nimekuletea pia vile vile ni mtu ambaye anafahamika kwa ujuzi wa kupiana madawa vile madawa ya kimiti shamba nasema. So niko naye leo atuelezee kuhusiana na mpango mzima wa biashara ya media ama biashara ya wasanii kutoka Tanzania vile ambavyo yeye mwenyewe ilimuingilia, na bado vile vile kesho tutakuwa naye pia akituelezea kuhusiana na mpango mzima ya madawa ya mitishamba ambayo yasema alijifunza kutoka nchi ya Tanzania, na si mwingine tena ni mzee baba ambaye amefanana na Professor J mwenyewe hapo. So jamaa huyu jamaa atajitambulisha jina lake na vile vile pia atueleze mwisho wa siku ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kitu gani ambacho kinaendelea nchini hapa, atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi ambacho kimefanya mpaka nchi ya Tanzania watu wake wengi ama wasanii wengi wameingia hapa nchi ya Kenya. Mzee, hebu ambie jina lako mwanzo.
Oh, okay, sawa. Chao. Kwa majina mi ni Don Chipi kutokea Malindi, kaunti ya Kilifi, sehemu za Kenya 244 254. Ya, na nashukuru nimepatana na ndugu yangu hapa karibu, rafiki yangu wa karibu Bwana KG Chipande, na tumeamua pamoja kuweza kuendorse biashara kwa mashabiki zangu na kwa mashabiki pia mbalimbali kutokea nchi jirani kama Tanzania na Uganda, ili tuweze kupeleka hili gurudumu sote pamoja mbele.
So Chris, najua nikikuachilia Don Chris Don Chipi.
Don Chipi, Don Chipi, yeah.
So unajua umefana Don Chipi, umefana kama na KG Chipande.
Yeah, KG Chipande.
Don Chipi.
Yeah,
Well, so hebu nataka kuna kitu ambacho nataka nijue kuhusiana na biashara hizi ambazo umeniambia unaalika baadhi ya wasanii kutoka Tanzania ili waweze kujafanya kutumbuiza mahali kama hapa.
yeah. Okay.
Iko vipi biashara kama hii? Inakufaidisha vipi ama mpaka sasa umepata mialiko kutoka nchi ya Tanzania kwa mingapi vile?
Kiukweli kulingana na mihemuko ya kidunia iliyoko wakati huu na changamoto za kibiashara na uchumi, kiukweli imepata biashara kidogo, kuendesha biashara imepata kuwa ngumu, lakini ile kujaribu kung'ang'ana na kusukumana at least sote tuweze kufikia mahali, maana kama mnavyojua mwisho wa siku ni riski tunatafuta, sasampa ndio tunatafuta mwisho wa siku.
Okay. Asia.
Kwa hiyo nimepata kufuatwa katika mitandao yangu, platform zangu za kijamii na wasanii tofauti tofauti, wengi
Mpaka sasa hivi wasanii wa Tanzania wangapi wanakufuata sasa?
au nina profile wasanii wa Kitanzania takriban kama watano hivi ambao wameweza au no, hiyo si, poleni mashabiki zangu, sitaweza kuwataja kwa sababu ni nje na mikataba yangu ya kibiashara yenye tumekiana na hao, lakini kiukweli ni A profile, wasanii A profile wale wa Tanzania wakubwa kubwa, wasanii ya majina makubwa naweza kupatia kama Harmonize, lakini sijasema kama Harmonize ni mmojawapo, mtu kama Diamond A profile, kina Juma Jux, kina Marioo, kina Darasa, majina kama hayo, lakini sijasema hayo ndio majina ya wasanii ambao wameweza kunitafuta.
Unaweza taja labda ukatuambia. Okay. Okay. Profile inamaanisha wasanii wakubwa hao. Okay. Wenyewe wanasema kwamba Tanzania biashara imeshuka, especially ya usanii ama biashara ya kwenye mitandao, especially wale wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania.
Yeah.
Nataka ulizungumzie hili swala kwa sababu liliweza kutokea baada ya kwamba kulitokea vita nchini Tanzania. Je, unahisi ya kwamba Tanzania biashara imeshuka na ya wasanii?
Hiyo ni kweli kabisa. Ukitazama jinsi kumekuwa na political instability kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza, political instability ile ambayo imekuweko pale kwa sababu ya uchaguzi na kura zilizokuweko nazo zimeweza kuaffect uchumi kwa ujumla wa serikali ya Tanzania, na kama mjuavyo, pale uchumi unapoguswa basi kila kitengo kinachohusishwa na pesa na biashara kinashuka.
Okay, yeah, sure.
Sasa ukiangalia kama wakaazi ama wazalendo wa Tanzania watakimbilia kutafuta cha kila siku ambacho ni mlo na mahitaji yaliyo muhimu kwa binadamu, lakini kitu kama starehe ni kitu badala ambayo inakuja baadaye. So
So Don Chipi, nikwambie kwamba nataka kukuuliza swali lingine hapa, ambapo baadhi ya wananchi wa Tanzania wameweza kuwachukia wale ambao ni wasanii wao Tanzania.
yes.
Kisa na maana ni kwa sababu wale wasanii wao walikuwa wana support ile ambayo ni serikali ambao baadhi yao wananchi walikuwa hawaitaki. Je, unahisi wasanii hawana haki kuwa na msimamo wa kisiasa ama wasiingilie siasa? Maoni yako ni gani hapo?
Maoni yangu na mtazamo wangu, pale msanii anapokuwa anatangaza msimamo wake wa kisiasa kama yeye amesimama na chama hiki ama ana support mrengo huu wa kisiasa, basi ujue baina ya wale mashabiki wako ni mirengo tofauti tofauti ya kisiasa wenye wanaisimamia.
Naam.
Definitely pale ambapo wewe, let's say wewe ni msanii jina kubwa, let's say wewe unajiita Juma Jux, ni msanii Juma Kubwa, na umetangaza kama utaenda kusimama na serikali ya Rais Samia, na una kati ya wale mashabiki wao 1.5 million ulionao, kuna mashabiki pale ambao wanamsupport, let's say kwa mfano Tundu Lissu, mrengo wa Tundu Lissu. Definitely wale ambao ni mrengo wa Tundu Lissu watajitoa kwako kwa sababu watakuona wewe hauko sawa sawa na hao. So mimi maoni yangu na mtazamo wangu, ingekuwa wasanii wangekuwa ni watu ambao sana sana, kwa lugha ya Kimombo nitatumia neno biased, wangekuwa ni wasanii ambao sana sana hawaonyeshi kulalia upande mmoja, wasikuwe biased, wasilalie upande mmoja ama mrengo wasimame na mrengo, wangekuwa tu wana support siasa za amani, siasa za umoja, kitu namna hiyo hiyo.
So unahisi, so kwa maoni yako wewe, Watanzania wako sahihi kuwachukia baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye mrengo fulani wa siasa?
Wakazi wa Tanzania wako na haki kabisa ya kuwachukia wasanii kwa kuonyesha
Okay. So na je, wewe sasa kwa biashara yako kama hii ambayo unaifanya hapa, je, unahisi ukiita mtu kama Diamond Platnumz ama Alikiba ambao ama let's say Harmonize, hawa ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanamsifia sana Samia Suluhu Hassan na kumpigia kampeni, hauhisi kama utakuwa unawakosea wasanii?
No, sihisi
Unawakosea ni Watanzania kiupande mmoja ama mwingine?
sihisi kama nitakuwa nawakosea Tanzania, kwa sababu hata mkifanya research zenu YouTube mtaona followers wengi wa hawa wasanii, mauzo mengi ya hawa wasanii wakubwa A-listers wa Tanzania, mauzo yao mengi yametokana na nchi ya Kenya.
Good.
Ukiangalia mwanzo hata currency yetu, pesa yetu ina thamani Kenya, Kenyan shilling iko na thamani Uganda, iko na thamani Tanzania ya juu ya thamani, yani the whole of East Africa. Nchi ya Kenya ndio ambayo kiuchumi imesimama na pesa yetu iko juu, na ukiangalia kazi zao sana wanauza sana nchini Kenya kulingana na utafiti.
Kenya. Okay.
Nyi wenzangu mnaweza mkafanya research baadaye, lakini
Na mpaka sasa hii sitaki utaje wasanii, lakini mpaka sasa hii hapa umehost wasanii kama wangapi kutoka Tanzania mpaka sasa hii kutoka uanze kujenga kitu?
Kiukweli nimehost wasanii kadhaa, lakini si ma A-listers, but nimehost wasanii kadhaa, lakini si ma A-listers, na haitakuwa vizuri kuwataja kwa sababu ya yale makubaliano yetu, mikataba yetu ambayo tulikuwa tumewekana, lakini nisha
Okay. Ambao mliwekeana. Na bei yao ukilinganisha bei ya wasanii kutoka Tanzania na bei ya wasanii kutoka Kenya iko vipi?
kama nilivyokuwa nimesema awali ama nimenena awali, kama pesa yetu iko juu na pesa ya Tanzania iko chini, ukiangalia kibiashara, ukiita let's say ukiita msanii wa Kenya A-lister na kuchaji pengine kwa show 500,000, pesa ile kwa Mtanzania ni pesa mingi sana, maana kwa takriban shilingi ya Kenya kule ni 20, 500,000 za huku kule ni milioni 10.
24, 24 pale. Naam, naam.
So kupata msanii kutoka Tanzania pesa yake haiwezi kuwa juu, hata kule ikijionyesha iko thamani ya juu, lakini bado ile pesa ukiibadilisha Kenya, kwa sababu it's either I pay in dollars or I pay in Kenyan shillings. So Haiwezi kuwa ya thamani ya juu sana kulingana na yale mauzo ambayo tumetarget na vile tutakavyo advertise biashara yetu na jinsi gani ile pesa tukiwekeza katika huyu msanii itarudi vipi kwa ile show atakayoenda kuifanya mahali hapa.
That's great bana.
Yeah.
Nataka uambie kitu kimoja wa Tanzania ama uambie kitu kimoja wale ambao wanakusikiliza sasa, especially wale ambao ni watu ambao wanapenda muziki, kwa sababu wewe umejiingiza kwenye biashara ya muziki. Sasa unawaambia nini watu ambao wanapenda muziki especially kutoka nchi ya Tanzania, kwa sababu hao ndio ambao wanakupa chakula wewe, tuseme kwa sasa?
Yeah, mimi ningependa mwanzo, jambo la kwanza nisingefikia hapa penye nimefikia kama Don Chipi bila support ya mashabiki zangu. Na mimi ni mtu mwenye nafahamika vizuri East Africa na mashabiki ya nje na ndani ya nchi.
Nje na ndani ya Okay.
So kiukweli ni kwamba kile kitu ningependa kusema ni kwamba sisi kama mashabiki, mimi ni mmojawapo wa shabiki wa Don Chipi, kama mimi Don Chipi. Sasa huwezi kusema wewe una mashabiki kabla hujakuwa shabiki wa wewe mwenyewe.
Good.
Lazima mwenyewe ukuwe shabiki wa wewe mwenyewe. Sasa mimi kama Don Chipi naanza kusema naweza nikawaomba mashabiki zangu tuweze kusapotiana, tuendelee kutangaza amani, pia tutafute jinsi tutakavyoweza kuwa pamoja, wakazi wa Tanzania, jinsi tutakavyoingiliana vizuri kibiashara, tuweze kutangaza biashara ya amani, tuweze kutangaza amani, tusapotiane kwa kila namna, ili sote mwisho wa siku tukaweze kufaulu katika zile harakati za kutafuta sasampa ama riski yetu ya kila siku, na hii biashara mwisho wa siku sote tufikieni mahali.
Au sio?
Yeah.
Mi nimeshukuru sana kuwa na wewe bro, na hopeful a lot of people watakutafuta.
Yes. Yeah.
Maybe tuambie wanakutafuta kwa jina gani, maybe kwa TikTok ama Facebook ama
Oh, yes, kwa TikTok mnaweza kunitafuta kwa